Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel hii inayoitwa Douglas Ministry. Ni channel ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kiasi, na leo nimejisikia nizungumze na wewe kidogo maneno ya Mungu ambaye naamini kabisa ya kwamba Mungu atakwenda kukubariki kupitia maneno haya. Na ujumbe wangu mkuu leo unahusu maombi au majibu kwa maombi yako, kwamba kuna hiki kipengele kimoja au hatua moja ambayo ninaamini imefundishwa sana makanisani kwa miaka mingi tangu nimemjua Bwana mwaka 1978 hadi leo. Kwa kweli zaidi ya hii miaka 40 nimekuwa nikiona kwamba hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana, lakini yamkini inaonekana kuna Wakristo wengi bado hawalifanyi kazi ipasavyo. Hata na mimi nimekuwa mmojawapo. Kwa miaka mingi nimekuwa nikisikia hilo andiko, lakini sikuwa hasa nimefahamu au kupata kile kiini cha ufunuo ulio ndani ya lile neno, ambalo ninavyoendelea kukaa katika kumcha Mungu naendelea kugundua kwamba kumbe neno hili lilikuwa lina maana hii. Naamini Mungu anaendelea kutufunulia ili ya kwamba tuweze kuendelea kubarikiwa. Na hiki ni kipengele ambacho ukikifanyia kazi, ninaamini kabisa kinaweza kwenda kuboresha maisha yako ya maombi au ya mawasiliano kati yako na Mungu unapowasilisha mahitaji yako mbele za Mungu na hata katika kumwabudu. Na hiki kipengele kinahusu andiko linalo katika Yohana mlango ule wa 15 mstari wa 7, pale hapo anasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Sasa hilo neno hapo anaposema mkikaa ndani yangu, hilo tunalielewa kwa maana ya kwamba Mkristo unatakiwa wakati wote umvae Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe uwe ndani ya Yesu Kristo. Inakuwa pia kwako ni kinga unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba adui hata akitaka kukufikia inabidi amguse Yesu kwanza kabla hajakugusa wewe. Kwa hiyo kunakuwa na usalama zaidi tunapojificha ndani ya Yesu, kwa maana hatutafuti mambo yetu binafsi, hatujiinui. Kukitokea jambo lolote tunasema ni Bwana. Hutoe na kichwa chako ukasema ni Bwana, lakini na mimi ndio nimefanya. Unasema nimewezeshwa na Bwana. Unampa Mungu utukufu, unatembea katika maagizo ya Bwana Yesu, unakuwa umebatizwa ndani ya mwili wa Kristo na unakuwa ndani ya Kristo. Hilo tunalifanya. Lakini sasa sehemu ya pili inaposema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, hapo ndio penye changamoto. Hapo anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, sio yakisimama ndani yenu, si yakipita ndani yenu, yakikaa. Ina maana maneno ya Mungu yanatakiwa tuyasikie, tuyasome, yasipite tu ndani yetu, lakini yakae kitako. Sasa kwa maana neno kukaa ina maana ya kwamba linadumu pale. Kwa lugha nyingine, vitu vinavyodumu vinafanyika sehemu ya maisha yako. Kama vile vidole vyangu hivi vinakaa ndani yangu, vinakaa katika mwili, ni sehemu ya mwili, vimekuwa sehemu ya mwili. Kwa hiyo na neno la Mungu tunatakiwa tunapolisoma au kulisikia tulihamishe kutoka kwenye fikra zetu au mawazo au akili, na liingie moyoni na hatimaye lifanyike sehemu ya mwili wetu au sehemu ya maisha yetu. Na jinsi gani unafanya hivyo? Mimi naamini ni hivi: neno la Mungu unapolisikia linakuingizia imani juu ya jambo lile ulilosikia. Pili, unatakiwa sasa ulitafakari hilo neno. Kutafakari ina maana gani? Kutafakari ina maana kulirudia lile neno na kuligawa vipande vipande na kujaribu kila kipande kidogo kuuliza kina maana gani na kinanihusuje katika maisha yangu ya kila siku. Kwa mfano, kwa ujumla, neno la Mungu linasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee. Sasa pale kwa mfano neno kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, unajiuliza kwa neno ulimwengu lina maana gani? Je, ni majumba ya fahari? Je, ni kwa sababu kuna majumba na bahari na mito na magari na mashamba?
na binadamu. Ndio maana Mungu akaona ni vitu vya thamani sana, akamtoa mwanae afe kwa ajili ya hivyo. Sasa unatakiwa lile neno ulivunje vunje vipande, ifike mahali ujiulize, okay, kama ni Mungu ni alivutwa na wanadamu aliowaumba kwa mfano wake awakomboe, labda kwa sababu tuko mamilioni ndio tumekuwa na thamani hiyo. Lakini je, hivi ingekuwa ni mimi peke yangu tu niko duniani, je, angetoka Bwana Yesu angekuja kufa kwa ajili yangu? Mimi naamini kabisa angekuja, kwa sababu kwa Bwana Yesu si wingi, bali ni mtu mmoja mmoja anakupenda na alikufa kwa kila mtu mmoja binafsi. Sasa unapoligawa hivyo, linakupa uzito zaidi wa kuona kumbe mimi basi ninathaminika kiasi kwamba hata Yesu angekufa kama ningekuwa niko peke yangu. Kwa ile neno unavyolichambua vile linaendelea unaendelea kulielewa na hatimaye linafanyika sehemu ya maisha yako. Maana nyingine ya kutafakari ni kulirudia lile neno kwa sauti labda ya kunong'ona, kulirudia tena na tena katika mawazo yako, katika moyo wako, mpaka linafanyika sehemu ya maisha yako. Unaweza kuta mtu labda amepata dharura ya ugonjwa na anaona anatishiwa uhai, anaweza kuwa anasema kimoyomoyo, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, kwa kupigwa kwako Bwana nimepona, kwa kupigwa kwako Bwana nimepona. Au mtu anaweza kukutana na changamoto akasimamia andiko linasema, Bwana umesema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa. Kwa hiyo mtu akaendelea kuliamini lile neno na kulitafakari, kwa maana ya kulirudia rudia kimoyomoyo, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa. Kwa anavyoendelea vile kulitafakari neno, linatoka kwenye kuwa kwenye mawazo, linaingia kuwa sehemu ya moyo, inakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sasa kuamini lile neno inakuwa ni jambo rahisi. Sasa hiyo ndio tunafika mahali tunasema maneno ya Mungu yamekaa ndani ya. Sasa maneno yakishakaa ndani ya mtu, ndio pale Bwana Yesu anasema ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Je, hii inahusiana vipi neno kukaa ndani alafu ukiomba utakalo utatendewa? Mimi naamini ina maana hii. Ina maana neno likishakaa ndani, likishafanyika sehemu ya maisha yako, sasa inakuwa rahisi wewe kuliamini lile neno kwamba ile ahadi iliyosemwa na Mungu kweli itatimia. Kwa hiyo basi hii ina maana gani? Ina maana kitakachokupa lile jibu au hakika wa lile jibu ni kusimama na ile ahadi, kuitumia ile ahadi au lile neno lililofanyika sehemu yako kwamba Mungu atatenda ninachomuomba. Kwa mfano, umekwenda tu na mahitaji mbalimbali mbele za Mungu, unamuomba Mungu na ni vitu unajua kabisa viko vinaruhusiwa kibibilia. Kwa mfano, huwezi kuomba Mungu akupe mke wa jirani yako. Sasa tunaambiwa hata usimtamani mke wa jirani yako. Sidhani Mungu atenda avunje ile ndoa ili akupe huyo mke. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Tunaelewa wazi kuna vitu kama hivyo, lakini kuna vitu ambavyo vinaeleweka hivi Mungu anavikubali, ni mapenzi ya Mungu. Unaona, ni haja ya moyo wako, si una nia mbaya kujivuna au kujionyesha, unataka uitumie kwa utukufu wa Mungu. Na unapoomba shetani anaweza kukukatisha tamaa akakwambia ni kweli. Unajua zamani alikuwa anasema labda Mungu hayupo. Siku hizi anaona kila mtu anajua Mungu yupo. Anaambia Mungu yupo, anakusikia, ana uwezo, lakini si wewe. Pengine humfurahishi vya kutosha, pengine humtumikii vya kutosha, pengine si mtakatifu wa kutosha. Kwa hiyo ukashindwa la kusimamia kwa sababu hulijui lile andiko. Kwa hiyo ukawa na andiko, yani sasa ujumbe wangu ni kwamba tafuta andiko kwa kila hitaji ambalo unalo mbele za Mungu, andiko la kusimamia. Ndiyo, kuna vitu vingine havikutajwa waziwazi, lakini katika ujumuisho wa ile ahadi ya Mungu unaweza ukapata ahadi, ukapata ahadi hiyo ikawa hilo neno hilo unaloomba liko ndani. Kwa mfano neno la Mungu linasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu sehemu muhimu sana hapo inachofuatia anasema kwa kuwa kila aombaye hupokea. Neno limesema kila, neno kila lina maana na mimi nimo ndani. Haijasema kwa kuwa kila aombaye hupokea isipokuwa mimi. Haijasema kuwa kila aombaye hupokea isipokuwa fulani. Kwa hiyo na mimi nimo ndani. Na mahali pengine anasema tukijua kwamba tuliombalo ni mapenzi ya Mungu, basi tuna uhakika ndani ya dhamira zetu ya kwamba ile haja tunayo au tumepata majibu. Na tujifunze pia hili kwamba majibu yako katika sehemu kuu tatu. Mimi naamini Mungu anaweza kukuambia chukua mwanangu, subiri, ninaandaa mazingira mengine kwanza. Tatu, anaweza kuambia halikufai. Hayo yote ni majibu. Majibu si lazima kuambiwa ndio kila wakati. Na nafikiri hilo pia ni kosa ambalo Wakristo wengi tunalo, kwamba usipoambiwa ndio unachukua kwamba Mungu hajanijibu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, tafuta andiko la kusimamia. Kama kuna shida fulani, labda ya mahitaji, au tukiacha mahitaji tuseme una shida labda ya umemtenda Mungu dhambi, umegafilika, umeteleza, umetenda dhambi, unasimama na waraka wa kwanza Yohana 1:9 kwamba kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mungu, ni mwaminifu, na si mwaminifu, tunasema ni mwaminifu na wa haki, hata atusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo unapokuwa umegafilika hivyo, shetani asikwambie basi wewe utasamehewa tena. Simama na hiyo ahadi, muombe Mungu msamaha. Na ukishamuomba Mungu msamaha, ukasikia ile amani ndani yako na ile faraja ya Roho Mtakatifu kwamba Mungu ameachilia, basi hapo hapo kamilisha hayo maombi yako kwa kukiri hivi kwamba Mungu Baba, nakushukuru kama ulivyosema katika waraka wa kwanza Yohana 1:9, nikiziungama dhambi zangu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata unisamehe na kunisafisha na udhalimu wote. Na kushukuru Baba kwa kuwa umenisamehe sasa na unaendelea kunisafisha na udhalimu uliotokana na hili kosa. Na kushukuru Baba, asante kwa upendo wako. Unaondoka na furaha, unaenda. Adui akija akijaribu kukuambia wewe hujasamehewa au sijui nini, unamwambia si kweli. Neno limeahidi kwamba ahadi iko kwamba nikiziungama atanisamehe. Na naamini amenisamehe. Na sasa hivi yuko kazini ananisafisha. Kwa hiyo adui hawezi kukuchezea kwa sababu unajua haki yako. Kwa mimi ombi langu kwako leo kama muamini au mshirika, kama bado hujamjua Bwana, chukua wakati huu kumjua, maana haya maslahi hutayapata kama uko nje ya Bwana. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda katika kanisa linalohubiri mambo ya Mungu na wokovu, kuwa katika neema, lakini jifunze kwa kila hitaji, tafuta andiko la kusimamia. Yako mengi sana, lakini mimi nimegusa tu hayo machache kwa leo kwa sababu ya muda, lakini wakati mwingine Mungu akitupa nafasi tutaongea zaidi. Kwa haya machache, Mungu akubariki. Usisahau kulike na kusubscribe Douglas Ministry. Kwa heri, tutaonana wakati mwingine.